Unajua nilitetemeka sana ninokukutamkia, nilijitahidi sana na mwisho wake mi nikakwambia ya kwamba mi nimekuzimia, hukutaka kusikia. Nilikubembeleza sana na tabasamu nikakupa ukanuna. Ukweli nilitamani kulia, lakini nikagundua kwamba mwanzo ni mgumu sana na mwisho wake nitaua. Kibamia minalia, KITUTUI wote anajua, hata likodotwa anaelewa ya kwamba huyu demi namsimia. Macho yangu yameiona sura, moyo wangu naruka baby, mikono yangu yatamani kukushika. Macho yangu yameiona sura, moyo wangu naruka baby, mikono yangu yatamani kukushika, hisia zangu ziko juu yake yeye.
Lakini unashindwa, sijui nianzie wapi.
Yaani hapo kikubwa tu takiwa uje nyumbani kwa wazazi wangu.
Sawa, mimi nimekubali kuja kwenu. Nikuja mpaka sasa mimi sijaelewa kabisa kwamba je, wewe hapo nikifika nyumbani nianze wapi? Umeelewa vizuri? Yaani sielewi kabisa.
Usijali, wewe ukifika utakuja nyumbani, utamkuta baba yangu, utaongea naye, haina shida hiyo. Wewe njoo tu nyumbani.
Warda, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Natamani kila mara kuwa na wewe, lakini nashindwa. Sijui hata nianzie wapi.
Suala la kufika nyumbani kwetu inabidi uzungumze na baba.
Natamani pia kukutana na baba yako, lakini je, vipi sasa? Nitaanzia wapi? Sijui yani nikifika pale nazungumza nini Warda?
Mimi nitakuelekeza ninapoishi, ila utakuja nyumbani utazungumza na baba mtakavyoelewana.
Warda, mambo?
Poa.
Mzima eh?
Mi mzima kabisa.
Naona kuna shemeji.
Ndio.
Haya.
Warda, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Baadaye basi.
Haya, sawa. Haya.
Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo mpate mke, kwa mpalange hunipeleke, kinyume chake mke ni mkose.
Kuna mgeni atakuja leo hapa nyumbani.
Yes.
Ndio.
Waheri wa shari.
Waheri tu babangu.
Sawa.
Mdogo wangu, kwani huyu mgeni anatokea wapi?
Anatokea humu humu tu, hata atokei mbali dadangu.
Sawa, mwambie akaribie sana.
Sawa dadangu. Sawa.
Sawa mwanangu. Mimi namkaribisha. Akaribie.
Shukuru sana babangu.
Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo mpate mke, kwa mpalange hunipeleke, chake mke ni mkose.
Ulikuwa nani pale gengeni?
Genge lipi hilo?
Ulijui? Gengeni pale ulipokuta na yule binti ulikuwa na nani? Yule binti ni nani?
Msichana gani?
Binti gani? Wewe nimekukataza mara ngapi kukaa na yule binti? Mdogo wangu, mbona kwa usikii wewe, uelewi wewe?
Dada, kama useme yangu mimi. Eh? Kwa nini unapenda kuniingia lakini? Ni mpelelezi katika dunia sasa. Eti. Hmm? Ongea na wewe.
Umekuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Wote nifanye umekuwa. Nishakwambia mara ngapi yule binti?
Japo unanichanganya bwana. Mimi na vizuri. Mimi najua wewe ni mkubwa sawa, lakini kwenye mapenzi tusiingiliane. Haya ni mahusiano kati mimi na mpenzi wangu. Mimi ndo ninampenda. Wewe ndio unachanganya sasa ili iweje? Nimpende nani katika dunia mimi eti? Mimi peke yangu. Nisile yangu sawa. Mimi na misemo yako mimi haichi kumchanganyi. Mimi na vizuri kila mtu angalie mambo yake. Wewe uko na mtu wako unampenda uko naye na mimi nina mapenzi yangu nimpende. Tena niache, sio na vizuri. Niache dada yangu. Mimi pia nimefika eti.
Mtu wangu. Mdogo wangu. Yaani kwa yule mwanamke ndio kwa kuongea maneno yote kwa dada yako?
Wewe unachanganya tu hapa.
Mpaka adabu yaani mpaka adabu unakosa.
Nisikilize, naomba kosa kuzungumza sawa, usinichanganye. Maana nampenda mimi, niache nimpende kama nilivyo sawa. Tusiingiliane.
Hey. Makubwa.
Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo upate mke, kwa Mpalange hunipeleke, kinyume chake mke ni mkose.
Shikamoo. Nzuri tu.
Karibu sana.
Asante.
Baba, dada, yule mgeni niliokuwa nimewaambia muda ule atakuja baadaye ndo huyu hapa.
Karibu sana.
Kibamia, karibu sana, hapa ndo nyumbani kwetu. Naishi na baba na dada tu. Karibu sana, hii ndo familia yangu.
Asante. Baba, samahani lakini
Bila zamani.
mimi ni mchumba wake na Warda. Nimekuja kujitambulisha ili mpate kunifahamu.
Karibu.
Kijana. Sawa. Mimi binti yangu nitakuozesha. Sawa? Eh? Lakini kwa sharti hili moja. Sharti yenyewe nataka jicho.
Jicho?
Ndio jicho. Jicho la kondoo.
Sasa baba, jicho kondoo nitapatia wapi?
Unaonaje tukaanzia safari mimi na wewe tukaenda Buza kwa Mpalange?
Kwa Mpalange?
Ndio kwa Mpalange.
Baba, kwa Mpalange kufanya nini tena?
Kama uko tayari niambie kijana. Tuende safari yetu mimi na wewe.
Subiri, ngoja. Baba, mtu amekuja kujitambulisha. Unasema muende Buza kwa Mpalange sijui kufanya nini sasa?
Mwanangu nisikilize kitu kimoja niwaambie, sawa? Hii naongea kwa faida. Sawa? Sio familia hii, hata katika familia zingine. Mtu anaweza akaja kiholela. Hii familia ambayo ina heshima yake, inaheshimika, sawa? Kuna taratibu za kufuata vijana, eh? Sio vijana anatoka huko mmeshakutana huko barabarani, chochoroni mnaletana katika familia. Huo sio ustaarabu. Eh? Inabidi afuate taratibu, atafute mshenga, sawa? Aje na mshenga. So yeye anakuja tu hivi hivi. Huo sio ustaarabu katika familia zingine. Mimi nimesema tu kwa sababu mwanangu, nawapendeni sana wote, nawapenda sana.
Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo upate mke, kwa Mpalange hunipeleke, kinyume chake mke ni mkose. Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo upate mke, kwa Mpalange unipeleke, kinyume chake mke ni mkose. Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo upate mke, Kwa Mpalange hunipeleke, kinyume chake mke ni mkose.
Siku ile mbaya sana kwangu. Yaani kama ni nuksi basi kuna nimeleo nyuma yangu. Unakumbuka ile binti ambaye alikuwa unangataza kila siku nisione karibu? Basi leo nimeenda nyumbani kwao. Nimekuta familia yake, baba yake, dada yake. Lakini sasa nilikutana nacho cha ajabu sana. Baba yake amekubali niwe naye mtoto wake. Na kanipa shati ile mmoja. Mimi nikakubali. Lakini sasa sharti lake dada. Yaani nitafutie jicho. Yaani mimi nimpe jicho. Ndio. Nikamuuliza jicho gani hilo mzee? Akaniambia jicho la kondoo. Sasa nikamuuliza mzee wangu, jicho la kondoo nalipatia wapi? Akaniambia unapajua Buza kwa Mpalange? Nikamwambia ndio napajua Buza kwa Mpalange. Lakini sasa akaniambia inabidi mimi na wewe tuanze safari ya kwenda Buza kwa Mpalange.
Kwa Mpalange?
Ndio dada.
Mdogo wangu. Si baba yako akwambia enda Buza kwa Mpalange? Ungeenda.
Dada hata wewe?
Eh, mimi ndio baba yako nakwambia nakupa ruksa.
Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo upate mke, kwa Mpalange hunipeleke, kinyume chake mke ni mkose. Sikuelewi we baba mkwe, nikupe jicho ndo upate mke, kwa Mpalange unipeleke, kinyume chake mke ni mkose. Unajua nilitetemeka sana ninokukutamkia, nilijitahidi sana na mwisho wake mi nikakwambia ya kwamba mi nimekuzimia, hukutaka kusikia. Nilikubembeleza sana na tabasamu nikakupa ukanuna. Ukweli nilitamani kulia, lakini nikagundua kwamba mwanzo ni mgumu sana na mwisho wake nitaua. Kibamia minalia, KITUTUI wote anajua, hata likodotwa naelewa ya kwamba huyu demi namsimia. Macho yangu yameiona sura, moyo wangu naruka baby, mikono yangu yatamani kukushika. Macho yangu yameiona sura, moyo wangu naruka baby, mikono yangu yatamani kukushika. Hisia zangu ziko juu yake yeye,